Trump amefanyiwa ile kitu na Wakenya. So watu wa Nakuru County, watu wa Las Vegas wameamua kuandikia Donald Trump barua adeport gavana wao kutoka USA. Imagine huyu mwanamke Susan Kihika alienda kuzalia USA akavocha mahospitali yote Kenya. And now it's 3 months down the line hajawahi onekana Kenya. Ako US funding a lavish lifestyle na taxpayers money.
Moja kwa moja ndani ya barua kumfikia Trump. Hii ni wakazi wa mji wa Nakuru. Cheki maneno. Gavana wao ukipenda zaidi Honorable Susan Kihika
Oh, my dear sister.
alifika wakati wa maternity leave na akachukua leave yake moja kwa moja akaelekea hadi mjini kwa kina Donald Trump kwenyewe nyumbani kwao ndiko,
I Washington.
moja kwa moja hadi Washington DC akalanda na akabarikiwa na watoto.
Congratulations, mama.
Congratulations to her.
Oh, yeah.
Yeah, another kura has been added.
True, yeah.
Hizo ni kura.
Kwanza two.
Yeah, hizo ni kura mbili. Kidogo alikuwa achukue 90 days. Lakini sasa zinaenda miezi 5.
Usieko na nywele yake. Oh, yeah.
Watu wa Nakuru County wakaenda na kuandika barua. Dear Donald Trump. Trump, we are asking you to deport one lady who came there for maternity leave for 90 days. Now it's 5 months.
Nĩarendekana
Why do we need him?
Why do you need her?
Yes, why do we need her?
Yes.
Because number one, she closed a hospital that has been there since 1906. We want you, please deport her, bring her back to Kenya. And we have a question to her. An elephant takes 2 years to give birth, and it does not take a maternity. Why her? Please deport her.
Ndipo
Hapo chini wanaandika mudanganye saa inafanya.
Maratoma.
Na maratoma.
Ngai wakwa.
Sasa tunangoja kutaendaje? Je, Trump atafikisha ripoti? Wanasema wanateseka na kiti ni vacant. Wanasema please, if you won't come back, please deport her for us.
Yes. Yes.
Miezi 4 sasa tangu gavana wa Nakuru Susan Kihika kuonekana hadharani kwa mara ya mwisho, maswali yakiendelea kuibuka, ni nani anayesimamia jimbo hilo la Nakuru? Ingawa ripoti zinaonyesha kwamba yuko kwenye likizo ya uzazi, wakazi wengi wangali kushawishika ama bado wanauliza hayo maswali. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu George Kieru, baadhi ya wakazi sasa wamechukua hatua ya kuwasilisha hoja ya kutaka bunge la kaunti ya Nakuru kutoa ufafanuzi mwafaka kuhusu uongozi wa kaunti hiyo ya Nakuru.
Wakazi hao wameibua wasiwasi kuhusu kutoweka kwa gavana kwa muda mrefu bila sababu, hasa katika masuala muhimu ya kaunti. Aidha, wametoa makataa ya siku 14 kwa bunge la kaunti kutekeleza masharti 7 walioweka. Hii ni baada ya kukusanya saini 2000 na kuwasilisha ombi rasmi wakitaka ufafanuzi kuhusu uongozi wa jimbo lao.
Our demand is to the County Assembly of Nakuru, as we are petitioning the County Assembly of Nakuru in demand for accountability on Governor Susan Kihika's absence from public duties.
Uvumi unaendelea kuenea kuhusu mzozo wa mamlaka kati ya naibu gavana David Kones na katibu wa kaunti Samuel Mwaura.
Recently, we have seen there is a war between the county secretary and the deputy governor on who is running the county.
Of Nakuru because of lack of proper leadership.
Kama ni kumwondoa gavana, haiwezi kuwa ni kwa sababu kuna petition katika county assembly ambayo imeletwa na wananchi, lakini ni kwa sababu kumekuwa na motion ya kumwondoa katika afisi yake kama gavana.
Iwapi gavana Susan Kihika? Maswali yanazidi kuibuka kuhusu aliko kiongozi wa jimbo hili akionekana mara ya mwisho tarehe 18 Novemba mwaka jana katika sherehe ya mahafali. Huku haya yakijiri, mbunge wa Nakuru Magharibi Samuel Arama amewasuta viongozi pamoja na Wakenya kwa kuingiza siasa katika swala hilo.
Wengine walikuwa wanasema juzi hawajaona gavana wetu, si amkaa mjamuona. Sasa wakina mama nyinyi, wacha niwaulize, mkianza kuuliza gavana na mnajua yeye alienda maternity leave, itakuwa ni mzuri tulete siasa kweli ati ameenda wapi?
Seneta wa Nakuru Tabitha Karanja ambaye amekuwa kwenye njia panda na gavana huyo alimkosoa kwa kusafiri ughaibuni kutafuta huduma za uzazi badala ya kutafuta huduma hiyo hapa nyumbani.
Our governor had the audacity to tell the chief of staff, her chief of staff, to write a memo to the Nakuru County people and say that she has gone to America to give birth.
Wakazi wametishia kuandamana hadi ofisi za kaunti iwapo bunge halitatekeleza masharti yao ndani ya siku 14. George Kieru, NTV, kaunti ya Nakuru.
She will not have peace on the Miami beaches anymore.
Watu wa Nax Vegas, mko aje? Mko best? Hata najua mko best. Juu hebu niulize nyinyi, mnawezaje kubali kukaa close to 6 months bila kwa hiyo na gavana wenu? Unajua hiyo ni kama kusema amri jeshi aende zile matua anapenda kwenda, alafu aende akae miezi 6 bila kuwahi rudi. Juu huyu gavana huko hivyo pande za Nakuru, kutoka vile ilifika November alisemanga ati ameenda maternity leave wapi, moja kwa moja mpaka nchi ya Amerika. Hata saa shida haiko yeye kuenda. Ile shida bigi yenye iko hapa hivi ni kwa nini waulize hii maternity leave inakuanga how long? Ni miezi 6 kweli? Juu huyu madam Januari aliandikanga barua January date 17 akaambia watu wa Nakuru ni aje mtulie, mimi ndakuja after wiki kadhaa. Hey, na ni kweli wale atakuja after wiki kadhaa. Juu sasa tuko karibu wiki 8 kutoka vile January date 17 ilikuwa. Sasa hiyo mtaa jana kumekuwa na maandamano mengine polite. Na hiyo maandamano nasema ni polite kwa sababu wale watu walikuwa wamepeleka petition huko hivyo kwa county assembly, wamesema that in 2 weeks time wasipopata an official statement ikielezea vizuri ako wapi Susan Kihika, na si ati ile saa ya kusema ati ako US. Juu hebu niulize nyinyi watu, mbona mnaweza chagua governor ama MP ama hata MCA alafu aende akae bila kurudi mtaa yake hata in 1 month? Tuseme for example watu wa Shamakhokho, Shinyalu, Funyula, ase MP wenu kama anaishi Karen, mkianza kucomplain ati huko hakuna stima, hakuna barabara, hakuna maji, kwani hiyo MP wenu anaweza akarelate kweli? Haizi akarelate. So I think kunafaa kukuwe na law yenye inasema ukichaguliwa mtaa yako, jaribu kufika hiyo mtaa yako at least once per month. Unajua tunapatianga Salasya mileage ni ati Salasya weekdays ako Kanairo na suti akizoza. Ikifika weekendi ako maeria huko huko hivyo Mumias East akishikisha na wasee huko akiwajuanga rada nini shida yenu. So mtu kama Salasya hayuko disconnected from the ground, lakini saa mtu kama Susan Kihika, mtu anaenda kuzalia US. I really wish zile services aliendea huko hivyo US ndio zenye anaweza kuja nazo apatie wale wamama wenye wanazaa huko hivyo pande za Nakuru. What do you mean ati miezi 6 mmekaa bila kuona gavana wenu? Lakini sasa hata banga haiko hapo. Penye story iko ni ati usikii ati huyu madam kama hakupatiana hii power, like kama hakutransfer power kwa deputy wake, atakuwa aliacha hii kiti ya governor ikiwa na gap. Unanipata? Na kama aliacha kiti ya governor ikiwa na gap, inamaanisha that aliviolate article 1 of the constitution. Unaget? Ni kama vile amri jeshi akienda mahali lazima aachie deputies. Unaona Gachagua vile alikuwa anazoza akiachiwa, Kindiki ndio sijui kama amepata chance ya kuachiwa, but achana kwa kapati si important. Sasa watu wa Nakuru wamesema that in 2 weeks time wasipopata a clear explanation ya ako wapi huyu madam, na sasa hata si about gavana wao peke yake, wanataka pia kujua story ya Brian Odhiambo, Baby Mercy, na bado pia wanataka an audit ya travel ya zile zenye foreign, an audit ya travel zenye watu wa county wanapiga, that is wafanyikazi wa government wakienda kwa foreign travels zao. Lakini mazee ni noma. Mpaka nimeona mzee fulani hapo hivyo akiulizaje Susan Kihika achague kama ni law firm yake atarun huko Texas ama atakuja huku hivi ashughulikie watu wa Nax. Lakini hata ukiangalia vizuri, either Susan amerudi huku hivi Kenya bado Nakuru, si bado atakuwa US juu ako Vegas. Hey, okay, achana kwa kapati.